Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi hamda shakirina li ni'amihi almuthnina lah alqabilina alayhi la nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wassalatu wassalam الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kuwa pamoja tena katika darsa yetu ya tafsir, na baada ya kufasiri Surat Ash-Sharh ama Suratul Inshirah ama Surat Alam Nashrah Laka Sadrak, biidhnillah katika darsa yetu hii tutakuwa na Suratul Duha, moja katika sura adhimu, na kama tunavyosema daima sura za Qur'ani zote ni adhimu, sababu yote ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Duha ni katika sura za mwanzo mwanzo kuteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suratul Duha katika mpangilio wa kuteremka sura za Qur'ani imeteremka nambari 11 baada ya Suratul Fajr na kabla ya Suratul Inshirah ama Suratul Sharh ambayo kwamba tumesherehesha katika wiki iliyopita. Suratul Duha kwa itifaki ya maulama ni Makkiya, yani imeteremka Makka ama kabla Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhamia Madina. Aya zake ni 11. Imeitwa katika misahafu mingi na katika vitabu vingi vya tafsiri Suratul Duha bila wao, lakini katika vitabu vingine vya tafsiri pamoja na sahihi ya Imam al-Bukhari imeitwa Surat Wadduha, imeongezwa wao pale mwanzo. Kwa hivyo inaitwa Suratul Duha, inaitwa vile vile Surat Wadduha. Sura kama hii inajulikana kama sura ya kwanza katika Qiswarul Mufassal, katika zile sura ambazo kwamba ni fupi fupi, zinaanza na Suratul Duha ikiteremka chini mpaka Suratul Nas ama Kul A'udhu Birabbin Nas. Na ilipomteremkia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikabbir, yani alipiga takbira akasema Allahu Akbar, kutokamana na nusra kubwa iliyokuwa ndani ya sura kama hii na utulivu mkubwa wa moyo alioupata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama baada ya maneno mengi yaliyokuwa yakisemwa kama tutakavyokuja kuashiria. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alipiga takbira baada ya kuteremka sura kama hii, ama ilipoteremka sura kama hii akasema Allahu Akbar. Na ndo naona baadhi ya qurra ama wasomaji al-Qur'an al-Karim wanapokuja kusoma sura Ad-Duha kwanza wanapiga takbira Allahu Akbar, kisha ndio wanaisoma Surat Ad-Duha. Ndugu mpenzi mtazamaji, nini sababu ya kuteremka Surat Ad-Duha? Wametaja maulama wa tafsiri sababu zaidi ya moja, na katika sababu zilizotajwa kama ilivyothubutu katika sahihi mbili, sahihi ya Imam al-Bukhari na sahihi ya Imam Muslim, hadithi ya Jundub al-Bujali akisema katika sababu za kuteremshwa sura kama hii ni kuwa wahi ulisimama ama haukumshukia Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala Jibril hamkumjilia kwa kipindi fulani. Kuna muda wa masiku kadhaa ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama, katika riwaya nyingine inasemekana alitaabika, alikuwa mgonjwa, akawa ndani mwake hakuwa analetewa wahi na Jibril alaihi salam.
Na maulama wana kauli zaidi ya moja katika kutaja idadi ya siku ambazo kwamba wahyi ulisimama kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam, ama tuseme ulikuwa hauji, tuseme umesimama, kwa sababu wahyi unaendelea daima, lakini kipindi ambacho kwamba Jibril alikuwa hajaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumletea wahyi, kwa kauli ya Ibn Juraij anasema zilikuwa ni siku 12, ama kwa kauli ya Ibn Abbas anasema zilikuwa siku 15, kwa kauli ya aima wengine wanasema ni siku 25, na kwa kauli ya Muqatil anasema ni siku 40. Kwa hivyo minimum ni 12 na maximum ni siku 40. Kukatika wahi, wacha siku 12, hata siku moja siku mbili huwa si jambo sahali, kwa sababu unapoletewa wahi na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala unapata utulivu kwa kuletewa maneno yale na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile yale mahaba yako kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala yanazidi na kuzidi kwa sababu ya yale mafungamano ama ile connection inayokuwa kati yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa kuna masiku Jibril alayhi salam haji kwake, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama yeye hana tatizo, isipokuwa kuna maneno yalianza kutoka nje, na yasemekana katika riwaya ambazo kwamba nyingi zimemtaja ni mke wa Abu Lahab, yule ambaye kwamba aliyetajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, wa mraatuhu hammalat al-hatab Arwa bint Harb. Huyu ndo alitoa maneno akasema, inna shaytana Muhammadin qad qalah, ama wada'ahu rabbu qalahu rabbu. Huyu Muhammad mnamwona ni kimya, hana chochote anachowapatia ama anachowasomea ama anachowaelezea katika siku kama hizi, basi mujue kuwa Mola wake ashamkata, ama Mola wake amemkasirikia, ama sheitani wa Muhammad amemkasirikia, hamji tena. Na hapa akitaja sheitani anamkusudia Jibril alayhi salam, kuwa ndio sheitani aliyekuwa akimletea Mtume sallallahu alayhi wasallam wahi, yani anakosewa adabu Sayyiduna Jibril alayhi salam. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutaka kutuonesha daraja ya mtume wake sallallahu alayhi wasallama, ulipokuja utetezi alitetewa Mtume sallallahu alayhi wasallama, hakutetewa Jibril alayhi salam, pamoja kuwa aliokosewa ni Jibril. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha wadduha wallaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Wadduha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, akaianza sura kama hii kwa kuapa na ad-duha. Ad-duha baadhi ya maulama wasema imekusudiwa mchana mzima, ingawa imetajwa sehemu katika mchana, lakini ilokusudiwa ni mchana wote. Ni katika mlango wa majaz mursal unaojulikana kama kutaja baadhi ya kitu na kukikusudia chote. Lakini wengine katika maulama wakasema la, wadhuha imekusudiwa ile dhuha yenyewe, kile kipindi kinachojulikana, yani baada ya kuinuka jua, yani baada ya kuchomoza jua na kuinuka kwa kiwango cha dakika kama wanavyotuambia maulama 16 mpaka 18, ndo unaanza wakati wa dhuha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa wakati wa dhuha. Kwa nini? Hapa maulama wametaja tafsiri nyingi sana. Wengine wakasema kwa sababu wakati wa dhuha ni wakati mtukufu sana. Wengine wameshughulishwa na dunia, yani wako mbioni katika kutafuta dunia yao, ama wale wachaji Mungu wanamwelekea Mola wao Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi kama hicho na kuswali swala ya dhuha katika kipindi kama hicho, na ni moja katika swala adhimu na katika sunna zilizokokotezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, na zile ambazo kwamba alikuwa akiwahusia masahaba zake wazihifadhi na wazishikilie, nayo ni salat adhuha. Kama wanavyotuambia maulama, sunna bora zaidi katika kipindi cha mchana ni salatu dhuha, na sunna bora zaidi katika kipindi cha usiku ni salatu alwitr. Kwa hivyo ndugu yangu mpenzi mtazamaji, jitahidi katika maisha yako swala hizi mbili ama tatu za sunna ziwe hazikupiti, ukiweza kila siku zisikupite kabisa. Nao ni salatu dhuha, Ya pili ni salat alwitr, na ya tatu ni zile rakaa mbili sunna ya qabliyat alfajr ama sunna ya kabla ya asubuhi ama swala ya asubuhi. Hizi ni swala za sunna adhimu ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hazikosi kabisa. Kwa hivyo moja katika swala hizo ni salatu dhuha, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa zama zake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiapa kwa zama ya kuonesha utukufu wa zama kama hizo. Na zipo zama kadhaa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nazo katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa mfano wal-fajr ameapa na alfajiri, wal asr vile vile ameapa na alasiri, na hii wadhuha ameapa na dhuha. Hizi zote zaonesha utukufu wa zama kama hizi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa nazo katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo wadhuha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza sura kama hii kuapa na duha, na baadhi ya maulama wanaashiria kuwa kilichokusudiwa hapa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa na duha na mwangaza ule ambao kwamba unapatikana katika kipindi kama kile, kwa sababu mwangaza unaopatikana katika wakati wa duha ni mwangaza mzuri ambao kwamba hauchomi. Jambo la kwanza ni mwangaza wenye manufaa kwa wale ambao kwamba hutaka vitamin D kutoka kwa jua, uitafuta wakati kama huo, lakini ni mwangaza ambao kwamba hauna joto, bado kuna kile kibaridi baridi cha usiku. Kwa hivyo unakuwa ni mwangaza mzuri, na ukitaka kuenjoy vizuri kipindi cha duha, basi utafute duha katika vijiji, usiangalie duha katika miji, kwa sababu ya kuvurugika hali ya hewa katika miji ama katika vijiji, ikiwa kuna majabali, ikiwa kuko green, ikiwa kuna nafasi na hewa iliyokuwa nzuri, ndo utajua thamani na uzito wa kipindi kama hichi. Kwa hivyo wadhuha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa na mwangaza na nuru inayopatikana katika duha. Yani kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, wachana na maneno yao hao ambao kwamba wanayasema, kwa sababu walisema maneno na yakamtia dhiki mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, mpaka mtume sallallahu alayhi wasallama akaambiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, twajua ama hakika twajua kinakuhuzunisha wewe kile ambacho kwamba wanakisema. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kad na'lamu innahu yadhiqu sadruk, annahu yadhiqu sadruka bima yaqulun. Twajua kwa kifua chako kinapata dhiki, kinasikia dhiki ama kinabanika kutokana na yale ambayo kwamba wanayasema. Kwa hivyo wachana nao. Na hapa kwa duha ambayo kwamba ni kipindi ama wakati ambao kwamba una mwangaza, kana kwamba anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa wewe upo katika mwangaza kabisa, uko katika uongofu kabisa. Na katika kauli nyingine ya mufassirin ni kuwa mimi kama Mola ambaye kwamba nimeumba duha, nimeumba mchana, nikaumba na usiku, basi sijakukata ewe Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu akaanza kusema wadhuha, kisha akasema walaili idha saja, na naapa kwa usiku pindi unapotanda ama pindi unapotulia. Kuna kauli mbili kwa maulama katika kufasiri saja. Saja inakuja katika lugha ya Kiarabu kwa maana ya sakana, ya utulivu. Na usiku kama tunavyojua ndio kipindi cha utulivu. Asubuhi watu wanakwenda mbio, ama mchana watu wanakwenda mbio, watu wanakuwa katika harakati za kutafuta maisha, kila mmoja yupo macho, lakini usiku kunakuwa na utulivu. Na ndio naona waja wengi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupandishwa daraja kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia wakati kama huu, kwa sababu watu wako katika ghafla za kulala. Wengine asubuhi, mchana walikuwa katika ghafla za kuenda mbio kutafuta riziki ama kushughulika na dunia yao, na usiku huku ima wako katika ghafla ya kulala ama wako katika ghafla ya kufanya maasi. Walaili idha saja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akaapa kwa usiku pindi unapotanda. Anataja mchana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile anataja usiku, kisha ndo anamwambia Mola mtumi wake, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, Mola wako hajakukata, Mola wako hajakukasirikia. Kana kwamba ni ishara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa kwa yule ambaye kwamba ataka awe katika mahaba ya Mola wake daima, asikasirikiwe wala asikatwe na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, basi adumu katika ibada katika kipindi cha mchana na vile vile adumu katika ibada Katika kipindi cha usiku. Baadhi ya waja wema walikuwa wakisema, law alima almuluku ma nahnu fihi min ladhatin lajaladuna ala bisuyuf, yani ile ladha ambayo kwamba twaipata ya ibada katika kipindi cha usiku, lau wafalme wangejua ladha kama ile, basi wangetupiga kwa mapanga kutupokonya ama kutaka kutupokonya ladha kama ile. Wadduha wallayli idha saja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kwa kusema ma wadda'aka rabbuka wama qala. Ma wadda'aka, na katika riwaya ma wada'aka. Ma wada'aka bila ya shadda ni maana yake ma tarakak, hajakuacha Mola wako. Ama ma wadda'aka kwa shadda maana yake ni hajakuaga, min alwadaa, kutokamana na kuaga. Na kuaga ni moja katika sunna za kimaisha kati ya wale wenye kupendana, katika wale ambao kwamba wameshikana, haswa inapokuwa ni kipindi cha safari. Na ukija katika mji wa Madina utapata kuna sehemu maarufu inayojulikana kama Thaniyatul Wada. Ni sehemu ambayo kwamba watu walikuwa wakiagwa pale. Mtu anapokwenda safari basi anashindikizwa mpaka katika sehemu ile, alafu anaambiwa haya, wewe sasa unaweza kwenda kuendelea na safari. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha dua ya kuagana, akasema astaudiullaha dinakum wa amanatikum wa khawatima a'malikum. Pindi unapomwaga ndugu yako atakaomuombee dua kama hii. Na wadaa inakuwa kati ya muhibbina, inakuwa kati ya wale wenye kupendana, kati ya wale ambao kwamba wameshikana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, ma wadda'aka rabbuk, Mola wako hajakuaga. Kwa sababu wametoa maneno wale wakasema shagwa na Mola wake huyo, haletui tena wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye na Mola wake, ma wadda'aka rabbuk, hajakuaga. Na kwa nini Mola wake hajamuaga? Kwa sababu yupo naye daima, hahitaji kumwaga. Ingawa kuagana kunapatikana kati ya muhibbina, kati ya wenye kupendana, na Mwenyezi Mungu anampenda mtume wake na mtume anampenda Mola wake, lakini hakujapatikana kuagana kwa sababu wako pamoja daima, hawahitaji kuagana. Ndipo pale baadhi ya maulama katika kuieleza aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi, enyi mlioamini mswalieni mtume, wasallimu taslima, na mumsalimieni. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia alladhina amanu, wale walioamini, ametaja vitu viwili, sallu alayhi, akataja swala, wasallimu na salamu. Lakini alipokuwa anajizungumzia yeye Mwenyezi Mungu na malaika wake, alisema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, ametaja swala, hakutaja salamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye na malaika wake hakutaja salamu, ametaja swala peke yake. Lakini salamu imekuja kwa waumini. Kwa nini? Kwa sababu assalamu far'u firaq, kama wanavyotuambia maulama, salamu yatokamana na kufarikiana ama kuachana. Yani mtu pindi unapoagana na mwenzako unamtolea salamu, mnaachana, na mnapokuja kukutana mnatoleana salamu. Lakini Mwenyezi Mungu hahitaji kumsalimia mtume kwa sababu yupo naye daima, hawachani naye. Kwa hivyo ma wadda'aka rabbuk, Mola wako Subhanahu wa Ta'ala hajakuaga, bado yupo na wewe, bado yupo karibu na wewe, na wewe upo karibu na yeye, na mupo pamoja. Wama qala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia aya kama hii kwa kusema wama qala, wala hajakasirika. Wamesema mushirikini wale Makureshi, wamesema qalahu rabbu, Mola wake amemkasirikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athibitishie kinyume, asema hajakasirika. Na angalia kwa makini hapa, Mwenyezi Mungu alipokuwa anazungumzia kuaga, na kuaga kunapatikana kati ya wenye kupendana, alinasibisha dhamiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ma wadda'aka, akamkhutubia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajakuaga wewe Mtume. Lakini alipozungumzia kukasirika na kuudhika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusema wama qalaka, na wala hajakukasirikia wewe, la, amesema wama qala bila ya kafu, kuonesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakasirikiwi na Mola wake subhanahu wa Ta'ala. Na hapa somo kubwa ambalo kwamba twalipata, ama masomo makubwa ambayo kwamba tuyapata nayo ni mawili. Somo la kwanza, Ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua jukumu la kumtetea mtume wake kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kama vile alivyosema katika aya nyingine, inna kafainaka almustahziin, hakika sisi tutakutosheleza wale wenye kukufanyia istihzai, wale wenye kukukosea na kukutolea maneno ambayo kwamba si mazuri, sisi ndo tutakutosheleza, yani sisi tutakujibia, usipate tabu wewe Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anamjibia Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ushahidi upo mwingi katika Al-Qur'an Al-Karim. Walipomwambia lasta mursala, wewe hujatumilizwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akateremsha aya katika Al-Qur'an Al-Karim akamwambia innaka lamina almursalin, hakika yako wewe Muhammad ni katika waliotumilizwa. Walipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa ni majnun, ni mwendazimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wewe hujakuwa mwendazimu wewe Muhammad. Katika aya nyingine katika matusi mengine ama maneno mengine waliomtolea Mtume sallallahu alaihi wasallam walisema butira Muhammad, Muhammad kwisha utaji wake ushakatika, watoto wake wa kiume wote washakufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha aya inna shani'aka huwal abtar, hakika yule anayekuchukia wewe mtume, yeye ndio utaji wake umekwisha kukatika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anamtetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na hapa katika sura ambayo kwamba tuko ndani yake waliposema inna shaitana Muhammadin qad qala, shaitani wa Muhammad ashamkasirikia, ashamkata. Mwenyezi Mungu anateremsha aya ma wadda'aka rabbuka wama qala. Hii ni kuonesha kuwa kiumbe kama hichi daraja yake ni kubwa sana kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kuwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachukua jukumu la kumtetea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambapo ndugu zake katika utumi, mitume waliokuwa kabla yake walikuwa wakijitetea. Wengine walipoambiwa ni masafihi wakasema sisi si masafihi, ya qaumi laysa bi safaha. Wengine wakiambiwa mko katika upotevu, ya qaumi laysa bi dhalala. Wengine Sayyidina Musa anaambiwa na Sayyidina Firaun, wa inni la adhunnuka ya Musa mashura, mimi nadhani Musa wewe umerogwa. Anajitetea Sayyidina Musa, amwambia Firauni, wa inni la adhunnuka ya Firaunu mathbura, na mimi nadhani wewe Firauni umenyimwa baraka. Kwa hivyo ikawa wanajitetea wao pindi wanapokosewa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatetewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zinateremka aya za Qur'ani katika kuwajibu wale ambao kwamba wanamkosea. Kwa hivyo hili ni la kwanza. La pili ambalo kwamba tunalipata somo katika aya kama hii ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona katika kumtetea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, khitabu ilikuwa inaelekezwa kwa Mtume, pamoja na kuwa waliofanya makosa ni wale, lakini khitabu ilikuwa inaelekezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambiwa ma wadda'aka rabbuka, ma wadda'aka, haja kuaga Mola wako wala haja kukata. Ukirudi kule katika Majnun, ma anta bi ni'mati rabbika, anahutubiwa Mtume, hujawa wewe kwa neema ya Mola wako. Innaka la minal mursalin, hakika wewe ni katika waliotumilizwa. Kwa hivyo utaona khitabu zote, inna shani'aka huwa al-abtar, hakika anayekuchukia wewe ndio utaji wake utakatika. Kwa hivyo khitabu katika aya zote hizi ikawa inaelekezwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wala haikuelekezwa kwa wale ambao kwamba wanaojibiwa, yote kuonesha tahqiran li sha'nihim, kuonesha kuwa wao hawastahiki hata kutajwa, hawana maana hata ya kutambulikana. Ama wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba tutakutetea wewe, ndio unastahiki kutajwa na wewe ndio unastahiki kuhutubiwa. Ma wadda'aka rabbuka wama qala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wala al-akhiratu khairul laka min al-ula, hakika akhera ama hakika mwisho wako utakuwa ni mzuri kuliko mwanzo wako. Na baadhi ya maulama wamesema walal akhiratu, akhera ambayo kwamba ni siku ya kiyama, khairun laka min al-ula, ni bora kwako wewe kuliko mwanzo. Wako baadhi ambao kwamba wamesema hivi, lakini kauli ambayo kwamba ina nguvu, walal akhiratu, yani siku zako za mwisho, khairun laka min al-ula, ni bora kwako wewe kuliko siku za mwanzo. So Mtume sallallahu alaihi wasallama Kila anaposogea mbele katika masiku anazidi kupewa fathi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dawa yake inazidi kupanuka, maswahaba zake wanazidi kuongezeka, lakini vile vile ukaribu wake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala unazidi kuwa mkubwa. Kila anaposogea mbele katika masiku na katika umri, ibada anazozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam zinakuwa ni nyingi kuliko zile ambazo kwamba alikuwa akizifanya kabla. Na ndo naona imekuja katika hadithi ya Al-Aghar al-Muzani iliyopokewa na Al-Imam Muslim katika sahihi yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innahu la yughanu ala qalbi thumma inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marra. Asema innahu la yughanu ala qalbi, hakika mimi hupatwa na kiwingu katika moyo wangu. Ghain, innahu la yughanu. Ghain, alipoulizwa al-Imam al-Asma'i, bingwa wa lugha ya Kiarabu, akasema al-ghainu huwa al-ghaimu ar-raqiq. Asema ghain katika lugha ni al-ghainu ar-raqiq, ni kiwingu chepesi. Kwa hivyo kuna kiwingu ambacho kwamba husibu moyo wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hii hadithi iliwatatiza watu kwa muda wa miaka mingi sana. Je, kiwingu kama hichi kilikuwa ni kiwingu gani? Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumzia moyo wake hupatwa na kiwingu ama hufinikwa na kiwingu, thumma inni la astaghfirullah, kisha mimi namuomba msamaha Mwenyezi Mungu, na msamaha unakuja baada ya makosa, ina maana ni kiwingu cha maasi. Ni Mtume alikuwa akifanya maasi akimwasi Mola wake, kisha ndo akileta istighfar. Iliwatatiza watu siku nyingi. Alipoulizwa al-Imam al-Asma'i, bingwa wa lugha, akasema ni al-ghainu raqiq, ama al-ghaimu raqiq, ni kiwingu chepesi. Kisha akasema wala aqulu fi qalbi rasulillahi shay, sisemi chochote kuhusu moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema mimi naeleza kiupande wa lugha, hili neno maana yake ni hii, lakini maadamu kunazungumziwa moyo wa Mtume, mimi sitasema chochote kuhusiana na moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kupita muda na kupekuliwa kwa wingi hadithi kama hii, ndo kukaja kukapatikana maana kuwa alghai ama kiwingu kile ambacho kwamba kimekusudiwa hapa ni ghaimu akhyar, sio ghaimu aghyar, kwa sababu viwingu vipo sampuli mbili ambavyo kwamba vinasibu moyo wa mu'min. Kuna kile ambacho kwamba ni ghainu aghyar, ni kile kiwingu cha watu waovu, nacho ni kiwingu cha maasi. Lakini kuna na ghainu akhyar, kuna kiwingu cha wale waja wema. Hichi ni kipi? Hichi ni kile ambacho kwamba kinajulikana kwa maulama, hasanatul abrari sayiatul muqarrabin. Hasanatul abrar, mema ya wale waja wa bora wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sayiatul muqarrabina, ni kama maovu kwa wale ambao kwamba ni muqarrabin, wako daraja za juu kabisa katika kuwa karibu kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Yani yule mja mwema anaposwali kwa mfano raka mbili nne usiku, huwa amefanya jambo ambalo kwamba si dogo, lakini kwa yule ambaye kwamba amefika daraja ya wilaya, yule ambaye kwamba amekuwa ni walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mukarrabina, anaposwali raka mbili ni chache sana, ama anaposwali nne ni chache kwake, ni kama amefanya kosa. Si kosa, lakini ni kama kosa kwake, kwa sababu sio idadi inayonasibiana na makamu na daraja yake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maana iliyokusudiwa katika hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kila siku zinaposonga, basi akitazama hali yake ya nyuma, akiangalia miaka iliyopita namna alivyokuwa akifanya ibada, anaziona zile zilikuwa ni chache, zilikuwa ni kidogo. Akitazama mbele ya zile anazozifanya sasa, anaziona zile ni kidogo. Kwa hivyo anahisi kana kwamba alikuwa na mapungufu mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, anahisi kama ni makosa na ni madhambi. Si madhambi, lakini hisia yake ni kuwa alikuwa na mapungufu kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale analeta istighfari, anamuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala msamaha, si kwa ajili ya madhambi ameyafanya, bali kwa kuhisi ana mapungufu aliyokuwa anayafanya katika miaka iliyopita. Hakuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu kiwango kikubwa kama vile alivyo sasa. Walal akhiratu khairul laka min al-ula, siku zako za usoni, siku zako za mbele ni bora kwako wewe Mtume kuliko hizi siku zako za mwanzo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, wala sawfa Yu'tika rabbuka fatarda, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia, atakupa mpaka utaridhia ama mpaka uridhike. Hii aya kama anavyosema al-Imam Ali radhiyallahu anhu ndio arja aya fil Qur'an, aya ambayo kwamba ndio yenye rajaa ya daraja kubwa zaidi katika al-Qur'an al-Karim ni aya kama hii, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anautuliza moyo wa mtume ambao kwamba umesumbuliwa na kusibiwa na maneno mengi mpaka ukadhikika. Anamwambia, ewe Muhammad, hakika Mola wako atakupa mpaka uridhike. Na angalia ni vingapi ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sawa ni hapa duniani ama hata kesho akhera. Miujiza 3000 anapewa mtume sallallahu alaihi wasallama na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala katika huu ulimwengu. Angalia mtume sallallahu alaihi wasallama ukitoka katika huu ulimwengu ambapo amepewa mingi sana, mpaka mafatihu khazainil ard, funguo za hazina za ardhi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilipokuwa nimelala akanijia malaika akaniwekea funguo katika mkono, fawudiat fi yadi, ikawekwa katika mkono wangu funguo za khazain za ardhi. Ambiwa utakacho Muhammad, funguo unazo mikononi. Anapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amwambiwa utaka majabali tukugeuzie dhahabu, tutakugeuzia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaridhika kuwa ni mtume ambaye kwamba leo anapata anashukuru, kesho anakosa anasubiri. Akakubali kuwa ni nabiyan abda, ni mtume ambaye kwamba ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakutaka ufalme wala utajiri wa hali ya juu. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa vingi hapa duniani, lakini na vile vile ukija katika akhira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa shafaatul kubra. Shafaa kubwa ni yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alliwaul mahmud amepewa yeye, almaqamul mahmud ama almahmud amepewa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam tumetaja katika kufasiri suratul Inshirah katika wiki iliyopita, zile awaliyat zote amepewa yeye za mwanzo mwanzo. Yeye ni wa kwanza kuingia peponi, wa kwanza kuvuka katika asirat, wa kwanza kushufaia, na wa kwanza kukubaliwa shafaa, na wa kwanza kutoka pindi ardhi itakapopasuka, atakayetoka wa kwanza katika kaburi ni yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote haya amepewa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Maulama wanatuambia kila lile ambalo kwamba lilikuwa ni muujiza kwa mitume waliotangulia alipewa kama hilo na zaidi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Kila lile ambalo kwamba lilikuwa ni muujiza kwa mitume waliotangulia na kaumu zao, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipewa kama hilo na zaidi. Angalia Sayyiduna Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfundisha wa'allama Adam al-asmaa kullaha. Atuambia Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu alimfundisha Nabii Adam majina. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallama hakufundishwa majina peke yake, alifundishwa majina na mengine mengi. Wa'allamaka ma lam takun ta'lam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia katika Al-Qur'an Al-Karim, Mola wako akakufundisha yale ambayo kwamba ulikuwa huyajui. Na angalia hapa maajabu ni kwa Sayyiduna Adam alayhi salam, yale aliyofundishwa aliyasahau, fanasi walam najid lahu azma, kama ilivyokuja katika Al-Qur'an Al-Karim. Sayyiduna Adam yale aliyofundishwa aliyasahau, lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama yale aliyofundishwa, sanuqri'uka fala tansa, Mwenyezi Mungu amwambia tutakusomesha na wala hutosahau, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ukija kwa Sayyiduna Ibrahim, anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kuwa ni imam, amjalie kuwa ni kiongozi, awe ni imamu atakayetangulia. Lakini njoo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika safari ya Isra na Mi'raji, nani aliyewaongoza katika swala? Nani aliyekuwa imamu wa mitume katika Al-Masjidul Aqsa? Alikuwa ni Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sayyidina Ibrahim alikuwa ni Khalilullah, alikuwa ni khalil wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba anapendwa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni Habibullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, daraja ya juu zaidi kuliko khullam. Ukija kwa Sayyiduna Musa alayhi salam, Sayyidina Musa alipewa asa, Sayyidina Musa alipewa fimbo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na usba, alikuwa na kidole. Ikiwa Sayyidina Musa fimbo kama ile akipiga inageuka kuwa nyoka, kidole cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwa kikiashiria tu jambo likiwa, akiashiria mwezi tu ukipasuka, kama ilivyotajwa katika Qur'an al-Karim, iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiuashiria mti ukimjilia sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ikiwa Sayyiduna Musa alipiga mawe yakatoa maji, basi maji yalitoka kati ya vidole vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawe kutoa maji si ajabu. Inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, kama alivyotaja Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an al-Karim. Katika mawe kuna yale ambayo kwamba yanatoka kutoka na mawe hayo anhar, mito haswa, maji mingi. Lakini si kawaida kati ya nyama na damu na mifupa iwe kutatoka maji, lakini maji yalitoka kati ya vidole vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Sayyiduna Musa na kaumu yake walipita katikati ya bahari, yani Sayyidina Musa alipiga bahari ikagawanyika, ikawa kataudi alazim, ikawa kama majabali mawili makubwa, kukawa katikati ni ardhi kavu, wakapita yeye na Banu Israila. Basi kaumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama haikupita katikati ya ardhi ambayo kwamba ni kavu. Kaumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitembea juu ya bahari, juu ya maji bila kugusika na maji. Rudi katika kwa Imam Al-Asfahani ama Abu Nuaim Al-Asfahani katika Hilyatul Awliya akitaja hadithi ya yule moja katika masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, ambaye kwamba alikuwa ni kiongozi wa jeshi lilokwenda kuifitahi Bahrain. Walipokuwa wametumwa Bahrain, amefika katika ufuo, hawana majahazi ya kuwavukisha katika pande ya pili. Aliwakusanya wale majeshi wake. Hadithi amepokea Abu Huraira, anaeleza kisa chenyewe, anasema Al-Ala ibn al-Hadrami ambaye kwamba alikuwa ni kiongozi wetu katika jeshi kama hilo, asema alitupanga safu katika ufuo wa bahari, kisha akatuambia sammu waktahimu, asema pigeni bismillahi na muivamie bahari. Asema tukavuka bahari kama ile na hakuna yoyote katika sisi aliyetota na maji ya bahari. Walitembea juu ya bahari, yani kiwa Banu Israili walitembea katikati ya njia ambayo kwamba ni bahari imepanuliwa, lakini ni mchanga walikanyaga. Kaumu ya Mtume ilitembea juu ya maji ya bahari bila ya kuzama. Kwa hivyo vile ambavyo kwamba walipewa mitume walitangulia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipewa na zaidi. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wanataja aima kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja katika hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja amekaa akasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanamhusu Sayyiduna Isa, lakini na mengine yanamhusu Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim, yule ambaye kwamba atanifuata mimi ni katika mimi, na yule ambaye kwamba ataniasi basi wewe ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Na huku asema in tuadhibhum fa innahum ibaduk, ya Rabbi, ikiwa utawaadhibu ni waja wako, wa in taghfir lahum, na ikiwa utawasamehe, fa innaka antal azizul hakim. Sasa amesoma maneno ya Sayyidina Ibrahim, akasoma na maneno ya Sayyidina Isa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa panazungumziwa adhabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingiwa na huzuni kutokamana na hamu na mahaba aliyokuwa nayo kwa ummati wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa analia, chozi linamtoka. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril aenda akamuulize nini kinachomliza. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi, anajua. Jibril anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Mola wako anakusalimia na anakuuliza ma yubkik, nini kinachokuliza wewe Muhammad? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ummati ummati, wanaoniliza ni ummati wangu, ummati wangu. Mtume sallallahu Jibril alayhi salam akarudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala akamjulisha kuwa Mtume anasema wanaomliza ni ummati wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa salamu Sayyiduna Jibril amfikishie Mtume, akamwambia nenda kamwambie, inna sanurdika fi ummatika wala nasuuk, sisi tutakuridhisha katika ummati wako wala hatutakufanyia mabaya. Yani tutakuridhisha, tutawafanyia mazuri mpaka uridhike. Na kama ilivyokuja katika hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, sitoridhika mpaka nione hakuna yoyote katika ummati wangu katika moto. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, hakika atakupa Mola wako mpaka utaridhika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea katika sura kama hii akituambia, alam yajidka yatiman faawa, amwambia mtume wake hivi, alam yajidka, hivi Mola wako Subhanahu wa Ta'ala hakukukuta ukiwa wewe ni yatim, ukiwa wewe ni yatima, faawa, akakupa makazi, akupa sehemu ambayo kwamba itakuwa ni makazi yako. Na hapa maulama wana kauli mbili katika neno yatim. Wengine wanasema yatim yule aliyekusudiwa ama aliyekusudiwa hapa ni yule yule yatima anayejulikana ambaye kwamba amefeliwa na babake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam babake akifariki yuko katika tumbo la mamake. Alam yajidka yatiman. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni yatima alipozaliwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwandalia mazingira mazuri, akalelewa na Halimatu Saadia, akamregesha kwa mamake. Mamake alipofariki akiwa na miaka 6 akalelewa na babu yake Abdul Muttalib, na Abdul Muttalib alipofariki akalelewa na ammi yake Abu Talib. Yani alikuwa katika himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aliandaliwa mazingira mazuri kabisa, hakupata tabu kwa kuwa yeye ni yatima sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na Abu Talib hakufariki mpaka baada ya Mtume kuwa ashamuoa Saida Khadija, ashazaa naye watoto, ashaingia katika maisha, ashatoka katika yutm, ashatoka katika uyatima, ashakuwa mkubwa. Kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala anamkumbusha neema zile ambazo kwamba amemneemesha mtume wake sallallahu alayhi wasallam, alam yajidka yatiman faawa. Lakini kauli ya pili ambayo kwamba wameitaja maulama wasema yatima hapa ni kutokana na yale maneno ya Waarabu wakisema ad-durra al-yatima, yani kitu ambacho kwamba kinakuwa ni cha kipekee kinaitwa yatim. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni wa kipekee katika kaumu yake, katika wale watu wake, yeye alikuwa ni tunu, ama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye sharafu zaidi kuliko wote wale wengine. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faawa, anakusudia faawaka bi ashabik, yani akawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi ama atakuweka karibu na masahaba zako na atakuinua daraja yako na kukupa utumi, kwa sababu wewe ulikuwa si wa kawaida, ulikuwa tofauti na wale wengine. Alam yajidka yatiman faawa. Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, wawajadaka dhallan fahada, na akakupata dhallan fahada, akaongoza. Nimefasiri fahada, sijafasiri dhal. Kwa nini? Kwa sababu dhal ina maana nyingi katika lugha za Kiarabu. Na hapa kuna wale ambao kwamba walioteguka wakamkosea heshima Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema Mtume alikuwa ni dhal, Mtume alikuwa mpotevu. Na ukimwambia kwa nini unasema hivyo, anakuambia si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wawajadaka dhalan, amekupata ukiwa umepotea. Kwa hivyo Mtume alikuwa mpotevu. Ni ukosefu wa adabu huu katika janabu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima tujifundishe adabu pindi tunapomzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Na kwa nini ukimbilie kufasiri dhal kuwa ni maana ya upotevu, ambapo dhal ama dhalla yadhillu ina maana zaidi ya moja katika lugha ya Kiarabu? Inakuja katika lugha ya Kiarabu kwa maana ya maasiya, waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile dhali inakuja kwa maana ya kusahau, antadilla ihdahuma fatudhakira ihdahuma al-ukhra, mmoja akisahau mwingine atamkumbusha mwenzake. Lakini vile vile dhal inakuja kwa maana ya taklid, ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, wenye kuqallid, imetajwa katika Al-Qur'an al-Karim. Lakini vile vile dhal inakuja katika lugha ya Kiarabu kwa maana ya hira, na ndio ilokusudiwa hapa kama walivyotuambia maulama, ya kuchanganyikiwa, kuwa katika hali ambayo kwamba umechanganyikiwa. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika jamii ambayo kwamba ni ya kishirikina, jamii ambayo kwamba ilikuwa kimuasi Mola wake, anataka kuwaongoza lakini hajui aanzie wapi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompata katika hali kama hiyo, fahada, Mwenyezi Mungu akawaongoza watu kwa kupitia yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile dhal inakuja dhalla kwa maana ya mahaba katika lugha ya Kiarabu. Anatuambia Mwenyezi Mungu katika Surat Yusuf, innaka la fi dhalalika alqadim, hakika wewe uko katika mahaba yako ya zamani. Kwa hivyo dhalali ikaja kwa maana ya mahaba, bali inatumika katika lugha ya Kiarabu kwa maana ya kupotea njia.
Na ndio maana Ibn Abbas akataja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mdogo aliwahi kupotea katika njia za Makka, kisha akapatikana na ammi yake Abu Talib. Na ndio maana bwana mmoja katika wapokezi wakubwa wa hadithi anayejulikana kama Muawiya ibn Abdul Karim Al-Thaqafi alikuwa akijulikana kati ya maulama kama Ad-Dal, si kwa sababu yeye ni mpotevu, bali wanasema ni kwa sababu aliwahi kupotea njia katika mji wa Makka, kwa hivyo akajulikana kwa jina kama hilo la Ad-Dal. Kwa hivyo ikiwa dal ina maana nyingi katika lugha ya Kiarabu, kwa nini tukimbilie kusema ni mpotevu? Kwa hivyo wawajadaka dalan, alikupata ukiwa upo katika haira, ukiwa upo katika kuchanganyikiwa, kaumu zako naona wanashirikisha Mwenyezi Mungu na unajua si jambo la sawa na wataka kuongoza lakini hujui uanze wapi. Fahada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaongoza ama akawaongoza kwa kupitia wewe. Bali imekuja katika baadhi ya qiraa, nacho ni qiraa cha Al-Hasan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wawajadaka dallun fahada, yani alikupata wewe yule aliyepotea akaongoka kwa kupitia wewe. Hichi ni kiraa ambacho kwamba kimenasibishwa na Al-Hasan radhiyallahu anhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wawajadaka ailan faaghna, na akakupata ukiwa ni mhitaji lakini akakutajirisha, akakuweka karibu na watu ambao kwamba walikuwa na uwezo wakaweza kukuhami kwa hali na mali. Wawajadaka ailan faaghna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema fa amma al-yatima fala taqhar, ama yatima usimkandamize, yatima usimtumilie nguvu katika kumdhulumu na katika kumtesa, ifai. Yani anakumbusha wewe ulipitia katika uyatima, basi yatima anafaa apewe tarbia iliyokuwa mzuri kama vile wewe ulivyolelewa na mamako na babu yako na ami yako, na yatima vile vile atakana apewe inaya haswa, yani ule mkono usio utatumia nguvu katika kumdhulumu na kumtesa yule yatima, bali uwe ni mkono ambao kwamba utakuwa ni wenye kumpapasa kichwa. Na hii ni moja katika sunna adhimu za Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi alipokuwa akikutana na yatima akimpapasa kichwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa amma saila, ama yule mwenye kuomba, fala tanhar, usimkaripie. Yani yule ambaye kwamba atakuja ni muhitaji, ana haja, ikiwa huna cha kumpa basi mpe maneno mazuri, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Mwenyezi Mungu atuambia maneno yaliokuwa mazuri ni bora kuliko sadaqa, yani utampa kitu lakini yatba'uha adha, itafatiwa na maudhiko. Yani utampa kisha baadaye utakuja kumwambia sikukupa wewe, uanze man, uanze kujisifu mbele ya watu, umdhalilishe mbele ya watu, si sawa. Kwa hivyo huna cha kumpa, afadhali umpe maneno mazuri. Lakini sio mtu anakuja anakuomba, ima unamkaripia, unamtolea maneno bila kumpa, ama unampa na huku unamkaripia. Zote mbili ni makosa. Wa amma saila fala tanhar, alikuja kuomba una haja, ana haja, unacho mpe, huna mwambie maneno ambayo kwamba ni mazuri. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia sura kama hii kwa kusema ama neema za Mola wako basi zihadithie. Yani Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdi, ama an yura katika riwaya nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda kuona ama apenda ionekane athari ya neema yake kwa mja wake. Kwa hivyo atahadduth bin ni'ma ni kitu kizuri, yani mtu ueleze neema ambayo kwamba amekuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa namna hii hii iliyoashiriwa katika aya. Mwenyezi Mungu ametaja alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dalan fahada, yani ametaja hali ya mwanzo na hali ya mwisho. Hivi ndivyo inavyotekana. Kwa hivyo nilikuwa mgonjwa, Mwenyezi Mungu akanipa shifa. Sio nilikuwa mgonjwa nikakata tikiti ya kwenda India, tena nikapanda first class, tena si ndege ya kawaida, ilikuwa ni Emirates, sijui yote hayo hayana haja. Nilikuwa mgonjwa nikapata shifa. Nilikuwa fakiri maskini, Mwenyezi Mungu akanitajirisha. Sio niko na akaunti 200 ama akaunti 10, 20, sijui na ardhi eka 100 ngapi. Sio atahadduth bin ni'ma kabisa hiyo. Sio kuhadithi ya neema. Kuhadithi ya neema ni kurejea hali ya mwanzo na hali ya mwisho. Nilikuwa jahili, sina nijualo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanipa elimu. Huo ndio mfano wa atahadduth bin neema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Katika sura kama hii adhimu ametufundisha mingi. Kwanza ametubainishia makamu na daraja ya mtume wake sallallahu alaihi wasallama kwake yeye Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, lakini na vile vile akatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama namna ya kukumbuka neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatufundisha adabu na mtume wake, lakini na vile vile adabu na waja wake, haswa yatima tuwe na huruma naye, lakini na vile vile yule muhitaji tuwe na tusimkaripie. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.